Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakumbuka mwaka jana mwishoni, Mheshimiwa Spika aliunda kamati maalum kabisa ambayo ilikuwa ni kamati ya viwanda na biashara pamoja na kamati ya bajeti. Na tulikaa kwa nia ya kutaka kupitia mambo mbalimbali kwa sababu tulipokea taarifa za malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara kuhusiana na bei kubwa za stempu za kielektroniki. Lakini nimesimama hapa nikuambie tu kwamba pamoja na mazungumzo yale, serikali au TRA waliendelea kusaini mkataba huo ambao umekuwa wa kinyonyaji kwa wananchi. Sasa nimuulize waziri wetu wa katiba kwamba je, yuko tayari sasa kuleta mkataba kati ya SISPA na serikali unaohusisha masuala ya stempu za kielektroniki ili tuweze kuwasaidia wananchi? Swala la pili, pamoja na mikataba hiyo mingi uliyoisema, na sisi kama wabunge wengi tunatamani kujifunza na wengine sio wahudhuriaji kwenye hizo kamati ulizozitaja. Auoni sasa ni wakati mikataba hiyo, kwa mfano wa SGR, mkataba wa bandari ya Bagamoyo, mkataba wa gesi wa kule Mtwara na mingine mingi, kuwa wazi kwa wabunge wote kuisoma na kupata uelewa wa kina kuweza kuishauri serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la nyongeza la kwanza la Mheshimiwa Mwambe ili linalohusu stamp, nadhani tutafanya mawasiliano na taasisi inayohusika ili tuweze sasa kujiweka sawa katika hili eneo ambalo limeonyesha mashaka ya mkataba. Lakini la pili, kuhusu swala la kuwasilisha mikataba katika bunge lako tukufu, kama nilivyoeleza mwanzo, mikataba hii huwa inapita kwenye kamati kwa sababu ndio taratibu zilizowekwa, na kama bunge lako tukufu litataka mkataba ufikishwe mbele ya bunge lote, basi maamuzi yanatoka kwenye kamati baada ya kupitia zile taarifa zinazowasilishwa. Asante.